Wepesi. Naomba hela yangu nimesema. Unijue? Unijue? Njoo sasa huku ndani. Mbona unatoka nje?
Mimi sikujua wewe. Alokuwa nani? Kama somi mpaka unjui. Mimi najua wewe unataka niambie jamii kwamba ipoje. Hela mimi Hiyo hela yako wewe kama umeweka ndani, itakuwa imetembea, imezurura zurura huko ndani, imekimbia kimbia, imeingia uvunguni, imetokea uvunguni, imeingia chooni, choo cha ndani huko, imepiga piga deki kidogo.
Naomba hela yangu.
Sijachukua hela. Usishike bwana. Wewe sasa namna gani vipi bwana? Wewe kwanza mwanamke gani? Hivi jamani anaitwa ungwana. Mwanamke gani anakopa na hela ndani mume wake mimi sijui jamani hivi kweli si
Unajua umetafuta wewe, umetafuta wewe. Umetafuta wewe nakuuliza. Au unataka kujua tu hela yako?
Wanawake hao ndo wale wale.
Sasa wewe mjinga leo utalala njaa huko ndani. Basi unajiona mjanja? Subiri utaona. Mimi ndo chizi kuliko hata wewe. Wewe. Mimi nahangaika kutafuta wewe umekaa.
Na mimi ndo maana nakwambia hivi, mimi nimekosea kukuoa wewe. Yaani nakujua kabisa kama wewe chizi ndio maana nimekuwa huko ndani. Na hujui kitu gani kinachotokea huko ndani.
Ah.
Eh.
Wewe. Liangalie kwanza. Ovyo, tasubiri. Nitakuonyesha jeuri. Chizi.
Watu wazima kabisa wana kazi ya kukojoa vitandani. Chumba ukiingia ng'ee. Watoto wa kike chumba mpaka ukiingia unaona, yani unaona kero kuingia katika chumba cha watoto wa kike. We Mwajuma! Mwajuma! Mwanne! Aya, fanyeni haraka. Tokeni nje huku.
Dada nini asubuhi asubuhi kwa mshana?
Wewe unaniambia nini wewe? Eh? Na unapokuja kwangu uje na adabu. Umenielewa? Usinikunjie uso kama hivyo. Unaniuliza dada vipi mlichokifanya humo ndani mmekiona nyinyi? Eh? Vikojozi wakubwa nyinyi. Watoto warembo mnajifanya warembo mkipita mitaani nyinyi ndio masista du. Alafu hapa ananiambia kwani dada vipi? Waite na wenzio.
Mwajuma. Si watu. Dada anawaita.
Haraka. Fanyeni haraka hapa mje hapa. Hivi nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Eh? Mna matatizo gani nakwambieni? Kila siku kazi ya kukojoa mikojo ndani, kila siku kazi ya kukojoa mikojo ndani eh? Mnapoingia ndani chumba ng'ee kama chooni. Aya, kanitoleeni ndani wa mgodoro. Haraka katoeni ndani mgodoro, nenda mkatoe ndani godoro. Sasa hivi mutoe mgodoro hapa. Waangalie wasichana vikojozi wakubwa mnajibinua vitako binubinu huku mnaenda kukojoa vitandani. Hapana. Watoto wanajua kujitia aibu hawa. Wakitoka nje mele mele watoto wa kike nakwambia hawa ndo wanawake. Lakini mikojo ng'ee hapo walipo. Hapana, hebu naombeni mnitolee nje huo mgodoro. Vikojozi wakubwa msona haya wala aibu nyie. We mama Halima, njoo uone huku. Mama Halima, njoo uone warembo zangu, vitoto vikojozi hivi.
Kwani dada, lakini si ushasema godoro tumelitoa. Sasa unaendelea kubwata nini mpaka majirani wote wasikie?
Dada, nitabwata sana, nitabwata sana mpaka mtakapoacha mkojo.
Huko kutia na aibu sasa.
Hivi unajua kama nataka ninunue maiki? Nataka ninunue maiki kwa ajili ya kuwatangaza mnavyojitia aibu. Haya, kaanikeni.
Kwani si limefika hapa?
Anika nje kule. Haraka kaanikeni mgodoro wenu kule.
Kuna nini?
Vikojozi wakubwa nyie mlokuwa hamna aibu. Watoto wanavyojifanya warembo. Hawana urembo. We. Toa hapo kwenye mpapai wangu, toa, toa. Toa godoro lenu kwenye mpapai wangu msinivunjie. Toa haraka. Na wewe vipi hapo? Mbona umenisimamia kama jini? Haujui kazi yako? Ah, nenda kadeki ndani ile mikojo kule. Fanya haraka.
Mkubwa wewe vipi?
Kazi tukufanyia sisi tu wewe ule.
Na hivyo tunachoeshana bwana.
Uende kisimani.
Mimi siendi bwana.
Msaidie mdogo wako.
Kwani akienda kuna nini bi mkubwa? Yeye akienda kuna nini?
Msaidie mdogo wako, acha na mambo hayo.
Ah, bi mkubwa huko kucholeshana makelele mtaa mzima wote wajue rafiki yangu kisa maji tu.
Lazima usiwasikie huo mtaa. Nakwambia uende kisimani.
Msaidie mdogo wako.
Kushakucha ni tayari.